Subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Mpenzi mfuatiliaji wa Bongo 1 Media, karibu tena kwenye dawati letu la michezo, tukiendelea kujuza habari za kimataifa lakini pia na habari za kitaifa. Nikizungumzia habari za kitaifa ni kwamba klabu ya Young African wakiendelea kuimarisha kikosi chao kwa msimu wa 2020 2021 kwa kusajili wachezaji wa kimataifa lakini pia na wa kitaifa. Tumeona kuna taarifa inayosemekana kwamba hadi hivi sasa klabu ya Young African washasajili wachezaji wa kimataifa wasiopungua 7. Kilichobaki ni kuona wachezaji hao wakitambulishwa rasmi, lakini unaambia kwamba ni wachezaji 7 ambao tayari washasajiliwa ndani ya klabu ya Young African. Kilichobaki ni kutambulishwa mmoja badala ya mwingine. Lakini ikumbuke kwamba wachezaji ambao wanaweza kusajiliwa ndani ya klabu husika, wachezaji wa nje, nikimaanisha wachezaji wa kimataifa, ni wachezaji ambao wasiozidi 10. Kama Yanga kwa sasa watakuwa wameshakamilisha wachezaji 7, bado nafasi 3 ambazo zitaweza kukamilisha wale wachezaji 10 wa kimataifa, kwa sababu na wachezaji ambao wanaruhusiwa kucheza mechi ni wachezaji ambao wapungui 5 wachezaji wa kimataifa. Unaambia kwamba deal done. Klabu ya Young African imekamilisha usajili wa kiungo mshambuliaji Larry Bwalya, raia wa Zambia, kutoka Power Dynamos ya nchini Zambia kwa mkataba wa miaka 2. Ni story ambayo tayari tushainyaka, muda wote utaona Larry Bwalya akitambulishwa ndani ya klabu hiyo. Yaani ashasajiliwa ndani ya klabu hiyo kwa miaka 2 klabu ya Young African. Kilichobaki ni kuona akitambulishwa. Hiyo ndio tetesi kubwa ambayo ipo, ni kwamba ashasajiliwa, ila kilichobaki ni kuona anatambulishwa rasmi na Young African. Huyo ni miongoni mwa wachezaji 7 ambao washasajiliwa ndani ya klabu ya Young African, lakini bado hawajatambulisha. Kwa sasa wanatambulisha mmoja badala ya mwingine. Kwa hiyo ikifika zamu ya Larry Bwalya utaona akitambulisha mchezaji ambaye ametumikia klabu ya Power Dynamos kwa kipindi kirefu sana na mchezaji ambaye alikuwa ana uwezo mkubwa akitokea huko nchi ya Zambia. Nitaomba nikusomee baadhi ya status za huyo mchezaji ambaye ametokea klabu hiyo, klabu ya Power Dynamos. Amezaliwa mnamo tarehe 29 mwezi wa 5 mwaka 1995. Ni kwamba mchezaji huyu ana umri wa miaka 25, so bado ni kijana, na klabu ya Young African hawahitaji wazee, wanahitaji vijana ambao wataweza kuiwezesha timu yao ili wawe na kikosi bora kwa msimu wa 2020 2021. Nationality ni Zambia. Club alikuwa akitumikia klabu ya Power Dynamos kwa misimu kadhaa ambayo imepita. So msimu wa 2019 2020 ni miongoni mwa wachezaji ambao wameonyesha kiwango cha hali ya juu, lakini kupitia GSM Young African wameamua wamchukue mchezaji huyo ili awatumikie kwa msimu 2020 2021. Position ni midfielder, ana kilo 75. T-shirt anavaa namba 7 au namba 11, ndio huyo wanamuita Larry Bwalya, mchezaji ambaye anatumikia klabu ya Power Dynamos ambaye amejiunga na klabu ya Young African kwa kandarasi ya miaka 2, lakini pia ni raia wa Zambia, mchezaji ambaye anafanya vizuri sana na amefanya vizuri sana kwa msimu wa 2019 2020. Je, yeah, wachezaji hawa wa kimataifa ambao wanatajwa kuwa na status kubwa, lakini wakitua ndani ya klabu husika wanakuwa hawafanyi vizuri. Tatizo linakuwa ni nini? Status ni mbovu au ndio hivyo mabadiliko na mfumo ya timu ndio inakuja kuwabadilisha wachezaji hao? Dondosha maoni yako kwenye pana comment, I mean comment section. Tukutane wakati ujao panapo majaliwa. Asante.